Wakati mwingine unasema kuugua kusikoweza kutambua. Kasema ile pia ni lugha ambayo Mungu anazungumzia. Mtu anaingia kwenye maombi anaugua ndani, hujui ni kwa sababu gani, lakini ndani panakuwa na mzigo mzito sana, ndani panakuwa na uchungu, ndani panakuwa na mzigo. Nikasema ile ni lugha Roho Mtakatifu anazungumza. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati nafundisha kuna namna ambavyo nimekuwa narudiarudia kuambia watu, kuna vile ambavyo unaweza ukawa unaenda kanisani ukawa na mtazamo wa kwamba mimi ni mshirika kanisani, ukawa unajua kwamba mimi ni mshirika kama walivyo washirika wengine, kwa unaingia unatoka, unaingia unatoka. Itakuchukua muda mrefu sana kuanza kuishi katika mambo ya Mungu. Sawa? Itakuchukua muda mrefu sana kufika mahali fulani ujialaini na Yesu, uanze kwenda sambamba. Kwa nini? Kwa sababu ili ujialaini na Yesu ni lazima mtazamo wako ubadilike, lazima mentality yako igeuzwe, lazima ufike mahali fulani unapoenda kanisani uamini kwamba nimeenda kuwa trained, baada ya muda fulani nitapata watu wengine wa kuwa trained. Sawa? Sitakuwa mchungaji, sitakuwa mwalimu, sitakuwa mtume, sitakuwa nabii, lakini siku moja nitakuwa mama kwenye familia yangu. Nikimjua sana Mungu nitakuwa na neno la kuwafundisha wana nyumbani. Nikimjua sana Mungu nitakuwa na neno la kuwashirikisha wenzangu tutakapokuwa sokoni tunafanya biashara. Nikimjua sana Mungu nitakuwa na neno la kuwashirikisha wanafunzi wenzangu siku nikiwa chuoni nasoma. Sasa inahusisha kwanza mtazamo wa mtu kugeuka. Mtazamo wangu ukigeuka, mtazamo wangu ukibadilika, kuna namna ambavyo hata wakati wa mafundisho nina umakini ambao ni tofauti na Wakristo wengine kanisani walionao. Sawa? Kwa sababu mimi najua najifunza, nina watu wa kwenda kuwafundisha. Mwingine anajua anajifunza, atakuja tena kujifunza, atakuja tena kujifunza, anajua tu mchungaji wao yupo, atakuwa anaendelea kufundisha hivyo. Sawa? Kwa hiyo tunapozungumza habari za upako, tunazungumza uzoefu wa Roho Mtakatifu juu yetu. Roho Mtakatifu kuja kutufunika. Roho Mtakatifu aje aketi juu yetu. Kuna namna ambavyo tumeyarahisisha mambo ya Mungu, tumeyafanya mambo ya Mungu ni kama mambo ya wachungaji, mitume, manabii na wainjilisti. Sawa? Bwana asifiwe. Nisomee Waefeso sura ya 4. Waefeso 4:11 mpaka nitakwambia pa kuishia kabla sijasema upako ni kitu gani.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Nataka hapo tuende taratibu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Amesema kwa kusudi gani?
Kuwakamilisha.
Amesema kwa kusudi gani? Wangapi hawajafika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11? Ambao hawajafika. Ambaye hajafika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Yesu asifiwe. Kila mmoja anamjua Bwana. Kila mmoja anamjua. Siku ile nilisema nitakuwa nakagua Biblia tatu, sio kukagua. Sio? Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu, ili iweje? Mstari unaofuata,
Kuwakamilisha. Ili kuwakamilisha watakatifu.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Watakatifu.
Kwa hiyo kumbe lengo la mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, lengo lao ni kuwakamilisha watakatifu. Sawa? Sawa. Hawana lengo la kuja kudominate maisha ya watakatifu. Hawana lengo la kuja kumiliki maisha ya watakatifu. Kama vile ambavyo tunajifunza katika kizazi hiki, mtu akiwa mtume anaonekana ni bora kuliko wenzake wote. Mtu akionekana ameitwa kwenye huduma anaonekana yeye yuko rohoni zaidi kuwazidi wale wengine ambao hawajaitwa. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Anaonekana yeye hasa ndiye mwombezi, wengine hawajui kuomba ila yeye ndo anajua kuomba. Sawa? Wengine wote hawamjui Mungu ila yeye ndo anamjua Mungu. Ndivyo inavyoonekana kwenye kizazi chetu. Lakini Biblia inasema kazi yake ni kumkamilisha nani? Mtakatifu. Alafu nini kifuate?
Hata kazi ya huduma itendeke,
Akimkamilisha mtakatifu, yule mkamilifu atende kazi ya huduma. Sio wale mitume watende kazi ya huduma. Yaani mitume wana kazi ya kuwakamilisha watakatifu, alafu watakatifu wakatende kazi ya huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kumbe sio kazi ya wachungaji kutenda kazi ya huduma. Ni kazi ya wachungaji kuwakamilisha watakatifu ili watakatifu wakatende kazi ya huduma. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa lugha nyepesi, wengi wetu sio sana mashabiki wa mpira, lakini mara chache watu tunaangalia. Ukiangalia ule mpira wa miguu, si mpira nini, kuna wale wengine wachezaji wanacheza pale katikati, alafu kuna vijana vijana huku nje, kazi yao ni kuokota mpira, ukitoka huku nje wanawarudishia wale jamaa waendelee kucheza. Sawa? Kwa hiyo kama tungekuwa tunafikiri mpira wa miguu, tulikuwa tunafikiria kwamba wachungaji, mitume na manabii, wainjilisti na walimu, kazi yao ni kama wale vijana ambao wana kazi ya kuhakikisha wacheza mpira wanaendelea kucheza mpira. Sawa? Kuna wachungaji pia na watumishi wa Mungu kanisani wana kazi ya kuhakikisha watu wa Mungu wanatenda kazi ya huduma. Kuhakikisha watu wa Mungu wanawaleta watu kwa Mungu. Sasa hivi inaonekana kuwaleta watu kwa Yesu ni kazi ya wainjilisti. Sasa hivi kumwambia mtu Yesu anarudi inaonekana ni kazi ya mchungaji kanisani. Sasa imeenda kwenye nafasi ambayo hata huyu aliye kanisani naye anataka kila siku tu tunamkumbusha Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Kwa nini? Kwa sababu hajakamilishwa bado. Bwana asifiwe. Kuna namna ambavyo inabidi tukae kanisani tukamilike, halafu tukikamilika tukatende kazi ya huduma. Kazi ya huduma itendeke. Kingine,
hata mwili wa Kristo ujengwe,
mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Tumejifunza mwili wa Kristo ni kanisa, amen. Ili kanisa lijengwe. Kumbe watu hao wakikamilishwa, kazi ya huduma ikatendeka, kanisa linajengeka. Kanisa linajengekaje? Kwa sababu yuko mmoja anatoka anaenda analeta mwimbaji. Kwenye mwili wa Kristo alikuwa na misi mwimbaji. Bwana asifiwe. Kwenye mwili wa Kristo alikuwa na misi mtoaji. Kwenye mwili wa Kristo alikuwa na misi muombaji. Kwenye mwili wa Kristo alikuwa na misi mwalimu. Sasa tukiimarishana, manake utatoka wewe, kuna mtu fulani unamleta kwa Yesu kidhani unaleta mtu wa kawaida, kumbe unaleta muombaji kwenye mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja unamleta kwa Yesu, unahisi kama ni mtu fulani tu wa kawaida, kumbe baada ya miaka 5 tu inayokuja ndo atakuwa askofu wa hili kanisa. Sawa? Asifiwe.
Amen.
Lakini siku unapomleta kwa Yesu Kristo, unahisi tu unaleta mtu wa kawaida. Ambacho hujajua ni kwamba huyu mtu ambaye unamleta anakuja kujenga mwili wa Kristo. Ili mwili wa Kristo ujengwe, tumejifunza kwamba una viungo vingi. Wengine ni manabii, wengine ni walimu, wengine ni viongozi, wengine ni watoaji, wengine ni washauri na kadhalika na kadhalika. Mwili wa Kristo ujengeke.
hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, Hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Ndio. Ndio. Hata kuwa mtu mkamilifu. Unaona kazi walionayo hawa jamaa? Bwana asifiwe. Wana kazi ya kuhakikisha mtu anapokuja kanisani ni mchanga wa kiroho, wanahakikisha anakuwa mtu mzima kiroho. Sawa? Hawana kazi ya kumaintain mtu. Hawana kazi ya kuhakikisha huyu mtu anaendelea kuja kanisani siku zote. Wana kazi ya kuhakikisha huyu mtu anakuwa kiroho, afike kwenye kimo cha Kristo. Kimo cha Kristo maana yake ni nini? Apate ufahamu kama alionao Kristo Yesu. Afike nafasi ya kujitambua yeye ni nani katika Yesu Kristo. Afike nafasi ya kujua mimi ni mtu fulani katika ufalme wa Mungu. Yaani mimi sio mshirika wa kwenda kanisani na kurudi. No. Bwana asifiwe. Ninayo kazi ya kufanya katika mwili wa Kristo. Sitakuwa mchungaji, sitakuwa mtume, sitakuwa nabii, sitakuwa mwinjilisti, sitakuwa mwalimu, lakini ninayo kazi ya kufanya katika mwili wa Kristo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu.
Tunaweza tukaishia hapo. Ili tusiwe tena watoto wachanga. Kumbe hawa jamaa, angalia, yani wakati Mungu anasema utakuwa mchungaji, utakuwa mtume, utakuwa nabii, utakuwa mwinjilisti, una kazi, nina kazi ya kuhakikisha watu hawawi tena watoto wachanga. Kuwa mtoto mchanga, unaweza ukawa na miaka 70, lakini katika ulimwengu wa roho bado ni mtoto mchanga. Sawa? Unaweza ukawa kanisani kwa miaka 15 ya wokovu, lakini wewe bado ni mtoto mchanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa mtoto mchanga maana yake ni nini? Hujamjua Yesu bado. Hujafika kwenye kimo cha Kristo bado. Bado mahubiri yoyote anaweza akakuchukua yakaenda na wewe, ili wasichukuliwe na kila aina ya elimu. Wasipokuwa watoto wachanga, hawachukuliwi na kila aina ya elimu. Hautakuwa shabiki wa watumishi wa Mungu. Sawa? Hautakuwa mtu wa kufuata mikumbo. Hautakuwa mtu wa kuna watu wana miemko. Sawa? Anaemka. Yaani akisikiliza injili fulani ya moto na yeye anaenda nayo hiyo hiyo. Sawa? Hana uwezo wa kupima hiki kitu kinachosemwa ni cha kweli au sio cha kweli. Hizi habari ni za kimungu au sio za kimungu. Sawa? Ukiwa mtoto mchanga huwezi kupambanua. Na kama huwezi kupambanua, Biblia inasema utachukuliwa na kila aina ya elimu. Sawa? Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivyo ili upate nafasi, ili upate zamu, utoke kwenye ile zamu ya washirika. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo huwa nachukia ni mtu akiniuliza una washirika wangapi kanisani. Sawa? Sababu mimi sitakagi washirika kanisani, mimi huwa nataka wana wa Mungu kanisani. Watu ambao unajua tatizo la washirika wao wanajua hivi, yani tofauti ya mwana wa Mungu na mshirika ni moja. Mshirika yeye ana mentality ya kwamba mimi nasali pale, anahudhuria ibada, anakuja kwenye ibada, ibada ikiisha anaondoka. Huyo ndio mshirika. Sawa? Lakini mwana wa Mungu yeye anajua nasali pale, lakini nina kazi ya kufanya nikiwa pale. Sawa? Nikiwa kanisani au nikiwa nje ya kanisa, nina kazi ya kufanya. Si tu kwa sababu nipo pale, si kwa sababu nimeingia. Hata kama sijaingia, ninajua wajibu wangu nikiwepo pale. Ndio wana wako hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo business yao kubwa, akija kanisani yuko busy, anataka apate maarifa kwa sababu anajua nina sehemu ya kwenda kuyatumia kule. Sawa? Nitakuwa sokoni nauza nyanya, mtu atadondoka pepo, inabidi nimuombee. Nisimwambie hivi ukifika kanisani kwetu mchungaji atakuombea. Ninaweza nikamwombea tukiwa kule sokoni. Sawa? Asifiwe. Asifiwe. Chochote kikitokea ninaweza nikakihendo, kwa sababu neema alionayo baba yangu na mimi ninayo. Sawa?
Yule Mungu ambaye anamsema mchungaji anayenichunga, huyo ndiye Mungu ninayemuishi mimi. Kwa hiyo Mungu hapati shida tena na mtu. Anajua kwamba ninaweza nikasimama nikasema nenda kamwombee fulani, ukaenda kumwombea. Nenda kamtie moyo fulani, ukaenda kumtia moyo. Nenda kamuinue fulani, moyo umeshuka, ukaenda kuinua. Nenda kamtegemeze mtu fulani, ukaenda kufanya hivyo. Kwa nini? Vile alivyo baba ndivyo na mtoto alivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, hivi mbwa akizaa mbuzi unaonaje? Ukatokea tu siku moja mbwa amezaa mbuzi, itakuwaje? Yaani pale nyumbani kwenu nyinyi ni wafugaji, mna mbwa, sawa? Lakini hamfugi mbuzi. Ghafla tu mbwa amezaa, lakini amezaa mbuzi hawamuoni. Sawa? Ni surprise fulani hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kama unaweza ukakaa chini ya mtu aliye rohoni alafu usiwe rohoni, ni surprise, eh? Sawa? Amen. Ni surprise hiyo. Kweli. Na ni nini kitakusaidia ukae na watu walio rohoni usiwe rohoni? Ni mentality ulionayo. Mtazamo wako bado unakufanya kwamba unakuja kanisani kama mshirika, kama mshirika, kama mshirika. Na nimeambia watu wa Mungu, ukiwa mshirika kanisani kwa muda mrefu, baadaye unakuwa mshirikina. Sawa? Unaanza kuwavunja wenzako moyo. Wakitaka kusimama unasema sisi ndo tulioanza hapa kazi. Wewe wa jana tu umegeuka kuwa mshirikina sasa hivi. Sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa unaona nasema hiki kitu kwa sababu nataka kufundisha upako. Nikisema upako unahisi kama ni kazi ya wachungaji, ni kazi ya mitume, ni kazi ya manabii, ni kazi ya walimu. Sawa? Kwamba kuna masomo fulani kanisani hayafundishwi. Kwa nini? Kwa sababu kanisani sio wachungaji. Lakini kumbe kanisani wale ndio watenda kazi wenyewe. Sawa? Kumbe hawa ndio wanapaswa waende huko vyuoni, waende huko shuleni, waende huko masokoni, waende huko mitaani wakaombee wagonjwa. Sawa? Mpaka baadaye watu wanahisi kama wewe ni mchungaji, wakati wewe sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnajua tukishaanzaga kuombea watu wakipona, watu wanahisi sisi wote ni wachungaji. Ni mentality ambayo ipo. Hata na wewe mwenyewe usipojifunza vizuri, siku moja ukiombea tu mtu akipona unaenda kuanzisha kanisa. Sababu hujajifunza vizuri. So, sawa? Lakini kazi ya kuponya watu ni kazi ya watoto wa Mungu. Na ishara hizi zitafuatana pamoja na hao waamini. Ukiamini tu unatakiwa uponye watu. Sio ukiwa mchungaji, ukimwamini tu Yesu una deserve kuweka mkono juu ya mgonjwa afu mgonjwa akapata afya. Ukamwambia nenda kanisani kwenu ukamshukuru Mungu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upako ni kitu gani? Sasa nilikuwa nasema vile ili nikuandae, nisije nikawa nakufundisha somo ambalo we mwenzangu utashindwa kulipokea ukiwa na mtazamo wa kwamba mimi hapa ningekuwa mchungaji ili ningenifaa sana. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Wanafundisha watu wa Mungu, mimi hapa ni askofu. Sawa? Mimi hapa ni mchungaji. Sawa? Mimi hapa ni mwinjilisti. Yaani mimi nikisimama peke yangu mimi ni kila kitu kwenye maisha yangu. Sawa? Panahitajika mwimbaji, mimi ni mwimbaji. Panahitajika muombaji, mimi ni muombaji. Sawa? Naweza nikatoka nikatolewa hapa, Mungu anaweza akanitoa hapa akanipeleka Kigoma, nikakaa huko hakuna kanisa, alafu nikaendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa muda wa miaka 3, kama Mungu anataka. Baada ya hapo ananirudisha, ninarudi, sijamwacha Yesu. Sitarudi na kusema nikafika kule nikakuta hamna kanisa, nikakuta hamna wachungaji, ndo chanzo cha mimi kuanza kuvuta sigara. Maanake wakati naenda huko nilikuwa sijajijua mimi ni nani. Ukijijua wewe ni nani, utaenda kokote wakati wote mahala popote. Utaenda salama, utarudi salama. Amen. Upako ni kitu gani? Nimeeleza hivi, upako ni tendo la kupitisha juu ya Upako ni tendo la kupitisha juu ya. Upako ni tendo au hali ya kupitisha juu ya. Upako ni tendo au hali ya kupitisha juu ya. Kwa Kiingereza tunasema to rub on. To rub on, kupaka. Kupaka. Unaona kupaka huwa hatupaki ndani, eh? Tunapaka juu kwenye ile uso wa kitu. Sawa? Kama vile ambavyo tunaweza tukachukua, nikachukua hii simu nikipaka rangi, sipaki rangi ndani ya simu, eh? Napaka rangi juu ya simu. Sawa? Kwa hiyo ndio maana tunasema kupaka ni kupitisha juu ya. Sawa? Kupitisha juu ya. To rub on. Kupaka juu ya. Vile tuna ile picha ya mtu anajipaka mafuta. Huwa anajipaka juu ya ngozi yake. Sawa? Ndio maana nikasema upako unaambatana na uzoefu wa Roho Mtakatifu juu yetu. Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kupaka ni kupitisha juu ya, mtu anathibitishwa katika nafasi baada ya kupakwa au kutiwa mafuta. Sasa focus yetu kubwa hapa tutakuwa tunafikiri vitu viwili. Tutakuwa tunafikiri mafuta, lakini tukiwa na taswira ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tutakuwa tunafikiri mafuta, lakini tunasema mafuta ni alama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasema mtu anathibitishwa katika nafasi baada ya kutiwa mafuta. Unakumbuka katika Agano la Kale alikuwa akisimama mfalme, ambacho kilikuwa kinafanyika, alikuwa anatiwa mafuta. Sawa? Alikuwa anapakwa mafuta. Kwa vile ambavyo tunasema upako, upako una kazi ya kumthibitisha mtu. Sawa? Pindi mtu anapotiwa mafuta. Sasa nikisema mafuta utakuwa unakumbuka Roho Mtakatifu. Sawa? Pindi mtu anapotiwa mafuta, anapobatizwa katika Roho Mtakatifu, maana anathibitishwa katika nafasi fulani. Anathibitishwa katika kazi fulani. Anapewa mamlaka ya kufanya jambo fulani. Kwa kazi ya upako ni kumpatia mtu mamlaka ya kufanya jambo fulani. Kumpatia mtu mamlaka anaposema jambo, ile jambo litokee. Sawa? Anapoamuru kitu, kitu kitokee. Unaona hapa Tanzania tuna rais wa Tanzania, tuna mkuu wa mkoa wa Mbeya, tuna mkuu wa wilaya, tuna watu wa kila aina na watu wana nafasi tofauti tofauti. Sawa? Kuna nafasi ambazo rais wa Tanzania anaweza akasimama leo akasema kuanzia leo mwisho wa watu wote kutembea ni saa 11 kamili jioni. Alafu kweli ikawa mwisho saa 12 kamili jioni. Lakini kuna mwingine anaweza akaja akasema kuanzia leo wa Tanzania natangaza mwisho wa kutembea ni saa 11 kamili jioni. Alafu kashangaa saa 4 watu wanaendelea kutembea comfortable. Sawa? Kwa nini? Yuko mmoja aliposema ametiwa mafuta, anayo mamlaka, anachokisema kinatakiwa kitendeke. Na mwingine anaweza kusema, na unaweza ukasema vile vile kama ambavyo yule rais anasema. Yaani anasimama vile simple, anasema kuanzia leo mtakuwa mnalala saa 11 kamili. Na wewe unatoka unasema vile vile kuanzia leo mtakuwa mnalala saa 11 kamili. Kuna kauli ya moja inatekelezeka, nyingine haitekelezeki. Tofauti yao ni nini? Tofauti yao sio kauli, tofauti yao ni mafuta wale watu waliopakwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposimama tunaombea wagonjwa, mwingine anaomba mgonjwa anapona, mwingine anaomba mgonjwa aponi. Tofauti yao sio maombi, tofauti yao sio kutaja jina la Yesu, tofauti yao ni mafuta waliotiwa hawa watu kabla hawajaja kuomba. Sawa? Kabla sijaja kumwombea mtu, kabla hujaenda kumwombea mtu, je, unayo mamlaka ya kumwombea?
Unacho kibali cha kuamrisha jambo likatokea? Kwa sababu rais anasema vile kwa sababu aliapishwa siku moja kwamba nitailinda na kuitunza katiba ya Tanzania, na Watanzania wote wakaweka chini yake. Kwa hiyo sasa anayo mamlaka ya kuwasemea Watanzania, anayo mamlaka ya kuwaruhusu au kuwazuia. Angalia, tunaweza tukaenda barabarani wakati gari linakuja, alafu mimi nikawa mtu mzima kabisa, nina miaka yangu 50, alafu ni mnene, ni mrefu, sawa. Nikasimama pale nikanyosha mkono hivi, alafu gari lisisimame. Alafu akaja askari polisi trafiki mdogo tu ambaye ana miaka 15, akasimama pale akafanya mkono hivi, gari likasimama. Tofauti yetu sio miaka yetu, tofauti yetu ni mamlaka tuliyo nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini kinatupishanisha katika ulimwengu wa roho? Sio wingi wa miaka ambayo tumeishi kanisani, sio uwingi, sio nafasi, sio vyeo tulivyo navyo, sio nafasi tulizonazo baada ya kuokoka. Hapana, yale mafuta, yale mamlaka tuliyopewa, yale mamlaka tuliyopewa ndiyo yanayoweza kutufanya tukisimama kwenye ulimwengu wa roho tunazuia vitu vinazuilika, tunaruhusu vitu vinaruhusiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa warokole wako hivi, warokole wako hivi. Sisi ambao tunasema tumeokoka, akija mtu akamwombea huyu alikuwa anaumwa asipone, sawa? Anaomba anaomba, huyu hajapona. Anatoka mwingine wa pili, anakuja anamwombea huyu anapona. Warokole tunasema hivi, muda wa Bwana ulikuwa bado. Sawa? Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa nini tunasema vile? Hatutaki kudeclare ya kwamba authority imepishana. Hatupendi hicho kitu. Hatupendi kuonyesha kwamba huyu jamaa ana mamlaka kubwa kuliko mimi. Na kwa sababu hatupendi kusema hivyo, tunabaki kwenye viwango vile vile vya siku zote, kusubiri muda wa Bwana ufike, halafu muda wa Bwana ufike. Sawa? Lakini akitoka mtu mara fulani akaja, muda wa Bwana unafika. Yaani kuna watu ukikutana nao kwenye maisha yako Mungu anakugusa, lakini kuna watu hata ukiishi nao siku zote Mungu hakugusi. Na sisi kwa sababu tunahisi ya kwamba yani nikideclare kwamba nikikaa na Boniface Mungu ananigusa nitaonekana kama niko chini kiroho. Sasa hiyo inakufanya uendelee kuwa chini. Sawa? Kwa sababu utaendelea kuwa chini mpaka siku utakapotambua niko chini, natakiwa kwenda juu. Sawa? Utabaki vile ulivyo mpaka siku utakayobaini, hapa nilipo sipaswi kuwa hapa. Bwana libarikiwe. Tunao watu ambao wamebeba majibu ya wenzao. Ukikutana naye tu umepata majibu ya maombi yote ambayo umeomba siku zote. Wapo hao watu duniani. Yaani kitendo unakutana naye siku zote umeteseka, unaumwa siku zote, lakini kitendo kikutana naye imekuwa chanzo cha uponyaji wako. Wapo hao watu. Kuna watu ukikutana nao tu wamebeba majibu ya maswali yote ambayo unajiuliza siku zote. Ukikutana naye tu amejibu maswali yote yote, amemaliza kujibu. Kuna watu utaishi nao, utalelewa nao, utakuwa nao, utazikwa nao, bado hujapata majibu ya maswali yako, hujapata majibu ya maombi yako. Na sasa iko hivi, Mungu akitaka kugusa mtu anatumia mtu. Sawa? Mungu akitaka kuinua mtu anatumia mtu. Mungu akitaka kushusha mtu anashusha kwa kutumia mtu. Sawa? Bwana asifiwe. Hebu nataka uone ile nafasi, authority, mamlaka. Mungu anataka kumuua Ahabu. Anakaa kikao. Yaani Mungu anataka muue mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Akikao akaitisha kikao na malaika mbinguni. Akasema tumtume nani akamdanganye Ahabu aende Ramoth Gileadi akafe. Kwa hiyo Mungu anataka Ahabu afe, lakini anataka atumie Ramoth Gileadi wamuue nani? Ahabu. Kwa nini asishuke tu amminye afe Ahabu? Huwa anatumia watu. Akitaka kushusha anatumia watu, akitaka kuinua anatumia watu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama ndivyo, akitaka kushusha anatumia mtu, akitaka kuinua anatumia mtu. Maana yake lazima apate watu ambao wataweza kuwainua wenzao, awape mamlaka ya kuinua. Sawa? Hata amka tu asubuhi anasema anza leo Leticia ukainue wenzako. Lazima akupate, akutie mamlaka ili ukiinua watu wawe wanainuka. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndiyo kazi ambayo ameanza hatua ya kwanza, akaleta wachungaji kanisani.